Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
What you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
I don't.
Tanzania bila korona inawezekana. Mimi ni mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare wa kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God. Nakusalimu tena kwa jina la Yesu. Nachukua nafasi hii kukuthibitishia ya kwamba Tanzania bila korona inawezekana. Na hayo yote yatawezekana tu kama wote tutazingatia maarifa tunayopewa na wataalamu wetu. Kwa sababu hata Biblia inasema Hosea 4 mstari ule wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa tunayopewa ni madogo tu, wala hata sio magumu. Tunaambiwa msishikane mikono. Watu ndo kwanza wanapigana high five. Yaani bila high five jamani huwezi. Unaambiwa usimshike mkono mtu. Haya, mwingine mpaka mkumbatie. Sisi kabila yetu bwana mpaka tukumbatiane. Jamani, kwa kipindi hiki msikumbatiane. Ti maarifa tunayoambiwa na viongozi. Na sio hivyo tu, wengine wanakuambia ukikohoa basi au ukipiga chafya, chukua kitambaa kisafi jifunike. Ama sivyo jiwekee kiwiko kusudi usimdhuru mwenzako aliyekuwa karibu. Na kutembea tusibanane, ingalau kuwe na mita 1.5 mbele ya mwenzako, yani tusikae kabisa, yani ndiye kama zamani. Lakini haya ni maarifa machache na tena madogo ya kawaida. Watu wengi wanapuuzia, watu wengi wao ndio wanajitia Wizara ya Afya, wanatoa taarifa ambazo hata wala haziko. Wanatishia watu mitaani, watu wanaogopa, watu wanahofu. Kumbe kitu muhimu ni kuzingatia yale maarifa tuliopewa na madaktari. Kwa hivyo mimi ninakutakia kila laheri katika kipindi hiki ambacho tumeambiwa tutulie majumbani. Tafuta Mungu, omba na Mungu atatenda. Ndugu zangu wa Tanzania, tutapotea, tutaangamia, tutakufa tusipozingatia maarifa tunayopewa na wataalamu wetu. Tanzania bila korona inawezekana tukizingatia ushauri, tukizingatia maarifa.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.